Ataweka njia kwa sababu ni Mungu ambaye anakupenda. Ataweka njia kwa sababu anakujali na anakujua. Ataweka njia kwa sababu yeye ni Mungu wa mpango mzuri. Ile ni jambo ambalo ungekumbuka katika mambo yako ya kwamba kuna Mungu ambaye anaweka njia. Yale yanayokutisha hayamwogopesha Mungu. Yale yanayokukosesha salama ni madogo mbele ya Mungu. Unajua, wakati mwingine sisi tunajiuliza itawezekanaje, lakini Mungu anasema tulia, nina mpango. Ninajua mawazo ninayowaza juu yako ni mawazo mema, mawazo ya kukupa ushindi. Sisi wakati mwingine tuna mahali tunaona kushindwa, Mungu anaona tukishinda, akitupa ushindi. Hujambo mtu wa maana. Naitwa Syaviha Mulengya, mtumishi wa Mungu kwa neema na mwandishi wa kitabu Men Are Crying, Women Are Weeping, You Have a Bright Future, Do Not Give Up. Neno nataka tutafakari leo ni kwamba ataweka njia Mungu. Yesu ni njia, tukimfuata hatutapotea. Tuna sababu ya kumfuata Kristo kwa sababu yeye atatushika mkono, atatufikisha mahali tunapotaka kwenda. Kwa sababu katika maisha kila mmoja wetu anatafuta njia, njia ya kufaulu, njia ya kuendelea, njia ya kupata. Kila mmoja wetu tunataka tupate njia. Njia iko wapi? Na wakati mwingine tunafika wakati tunajiuliza, mbona sioni njia? Nitaendeleaje? Lakini Mungu anataka tutulie na tuambie kwamba yeye ni njia. Manake kama yeye ni njia, tungemfuata, na tukimfuata hatutapotea, hatutapoteza, hatutapotoshwa. Tukimfuata tutafikia mwisho mzuri. Tukimfuata hakika atatuongoza na kutuwezesha. Neno nataka tutafakari leo ni Mungu ataweka njia. Wakati mwingine tunajiuliza hili jambo litawezekanaje? Lakini Mungu anataka tujue kwamba akiweko yeye Mungu, akiwa kwa upande wetu, tuna sababu ya kujua ya kwamba kuna tumaini. Na ndipo kila mara anasema mahali Mungu yuko kuna tumaini, kwa sababu mahali yeye yuko atatenda, ataleta na ataweka njia. Ataleta kile kinachohitajika, kwa sababu Mungu anakupenda na ana mpango kwa maisha yako. Na kwa sababu anakupenda hataki ubaki katika hali hiyo. Hivi ataleta, atatimiza mahitaji yako na yeye atatatua kile kinachokutatiza. Sijui ni nini ambayo inakusumbua. Ni nini? Ni nini inakusumbua? Ujumbe wetu wa leo ni kwamba Mungu ataweka njia. Wakati wana wa Israeli walipofika mbele ya bahari, walijiuliza, waliona kama wao wanaenda kushindwa. Wakati mwingine tunapofika mbele ya jambo, wakati mwingine tunaweza kufikiria ni kama tunashindwa, lakini Mungu haoni mambo jinsi tunavyoyaona. Mungu anaona mambo tofauti na sisi. Na wakati wamefika mbele ya bahari, wakaanza kunungunika. Wakati mwingine tunanungunika, lakini ungekumbuka kumuendea Mungu, kumweleza Mungu, kusema Mungu, mimi sijui, lakini kwa sababu yeye anajua atakufunza, kwa sababu yeye anajua ataweka njia, kwa sababu yeye anakujali atakuokoa. Hivi tunapozungumza kwamba Mungu ataweka njia, inafaa uishi ukiamini kwamba ataweka njia. Na hayo inatukumbusha kwamba ni vizuri kutembea kwa imani. Wakati tunatembea kwa macho, tutachoka, tutachanganyikiwa, tutapotoshwa, tutapoteza.
Wakati tunatembea kwa macho, manake tunaangalia hali na tunajiona kusema hatuwezi, hatuwezi, tutafanyaje? Hiyo ndiyo kutembea kwa macho. Kutembea kwa macho ni kuona, kujilinganisha, kusema hii hali mimi siwezi. Lakini Mungu anataka tumwangalie kusema kama sina, Mungu ana vitu kwa wingi. Kama siwezi, Mungu anaweza. Kama sijui, Mungu anajua. Hiyo ni mambo ambayo nafaa ujue. Kama sina, Mungu yuko na vitu kwa wingi. Kama siwezi, Mungu anaweza mambo yote. Kama sijui, Mungu yeye anajua. Hivi ukielewa ya kwamba Mungu anajua, hiyo ingekupa wewe kutulia, kuamini ya kwamba anajua, atatenda na mimi nitangojea. Ungekumbuka ya kwamba unapendwa sana, Mungu anakupenda zaidi, na anavyokupenda, ukielewa upendo wa Mungu, nayo itakupa pia kutulia. Unajua, kama baba amemwambia mtoto usijali, nitafanya jambo, mtoto ambaye hana imani kwa baba yake atakuwa anajiuliza atawezaje, lakini mtoto aliye na imani kwa baba yake, yeye anasema najua baba amesema. Na sisi tungejue kwamba baba amesema nini. Na hapo inakuja swali ya kujua neno, kulishika neno, kulikumbuka neno, lijue neno, likumbuke neno na litamke neno, na omba kulingana na neno la Mungu. Wakati uko mbele ya Mungu unasema, Mungu, kulingana na neno lako ulisema hivi. Kumbuka neno. Na ukikumbuka neno inakupa ujasiri. Lakini tukisahau kile baba alisema, tutafadhaika. Usisahau yale Mungu alikuahidi na yale Mungu anakuambia na anakueleza kwa sababu anakupenda. Na kwa sababu anakupenda, hakika atakutendea kilicho chema na kizuri. Hivi Mungu anataka utulie. Anasema ataweka njia. Inamaanisha kwamba pahali hakuna njia, yeye ana nguvu, ana uwezo wa kuweka njia. Haijalishi ni jambo la aina gani, kwa Mungu kulitatua si shida. Najua sisi tunajua kuwa na shida na Mungu anakuwa na suluhisho kwa matatizo. Shida inahitaji suluhisho, manake shida inamhitaji Mungu. Ataweka njia ndiyo neno ambalo tunaendelea kuzungumzia. Tunatafakari kutoka kitabu cha Kutoka 14. Na tunaendelea kuangalia maisha ya wana wa Israeli wakati wamefika mbele ya bahari. Mungu ndiye aliyeanzisha hiyo safari. Nikukumbushe kile Mungu alichoanzisha hakiachi. Anakishughulikia, anakiongoza na anakibariki. Na pengine ndani ya safari kweli unaweza kukutana na changamoto, lakini ndani ya yote kumbuka hauko peke yako. Kuna Mungu ambaye anakuwazia mema, anakunenea mema na atakutendea mema. Mambo hayo nataka ukumbuke. Ananiwazia mema, atanitendea mema, basi mimi nitatarajia mema kutoka kwake, sababu yeye ananena na anatenda yaliyo mema. Hivi wakati wamefika mbele ya bahari ilikuwa shida. Na wakati na sisi tunapokutana na mambo mengine ambayo yanatutisha, inafaa tujue kumwambia Mungu, kumweleza Mungu na kumwachia Mungu. Ataweka njia. Kwa sababu ataweka njia, una sababu ya kutokuwa na woga. Uwe na imani kuliko kuwa na woga. Na imani yako isiwe ndani ya vitu, iwe ndani ya Mungu. Hali inayoonekana ngumu kwa watu si ngumu kwa Mungu, inawezekana. Na Mungu ana njia nyingi ya kuweka njia.
Najua wakati wana wa Israeli wamefika mbele ya bahari, wao walishindwa, tutaendeleaje? Lakini Mungu alikuwa na mpango kusema jinsi gani atavukisha watu wake. Mungu anajua jinsi gani atakuvukisha kufikisha ule mahali unaelekea. Na hivi kwa sababu ataweka njia, wewe una sababu ya kungojea, kumwangalia na kumwendea na kumwachia. Ngojee, mwangalie na mwachie. Ni nini? Sijui ni nini ambayo inakusumbua, ni nini inayokutisha, ni nini imekukosesha salama. Nataka ukumbuke kwamba Mungu ataweka njia. Ataweka njia kwa sababu wewe ni wake na uko katika mpango wake. Wewe ni wake na uko katika mpango wake. Shida yako anaijua na anaielewa vizuri hata kuliko wewe mwenyewe. Na Mungu anataka akufanikishe, akubariki na kuongoza, kuwezesha. Wakati unasikia kwamba umechoka, Mungu yeye anajua, anaelewa jinsi gani atakupa nguvu. Hivi usikwe ukiona kushindwa, lakini ona ushindi wa Mungu katika mambo, kusema Mungu ambaye yuko kwa upande wangu hakika ataweka njia na sitabaki jinsi nilivyo, lakini Mungu atabadilisha hali, kwa sababu yeye nilisema ana njia nyingi ya kubariki, ya kuponya, ya kuokoa, ya kutenda. Muamini, sema Bwana, ninataka utende katika maisha yangu, kwa sababu wewe ukiweka njia hakika nitafika. Wewe ukiweka njia nitapata. Wewe ukiweka njia kuna tumaini. Ataweka njia kwa sababu anakupenda. Ataweka njia kwa sababu anakujali. Ataweka njia kwa sababu anataka ufike kwa malengo yako. Yeye ndiye njia. Akiwa njia, una sababu ya kumfuata, na ukimfuata hautapotea, hautapotoshwa. Ukimfuata utapata, utabarikiwa, utafanikiwa. Na acha nikukumbushe kwamba yale yanayokutisha ni nini inayokutisha? Ungetambua kwanza, tambua ni nini inayokutisha. Ni nini? Ni nini inakukosesha salama? Ni nini inakukosesha raha? Ni nini ambayo inakupa kukosa usingizi? Itambue, tambua, pia tegemea Mungu na muite Mungu na tenda kwa bidii, chukua hatua, mwachie Mungu. Ni nini inayokusumbua? Yanayokusumbua Mungu anayajua, na yanayokusumbua Mungu atayatatua. Yanayokusumbua mletee Mungu. Yanayokusumbua yana majibu kwa Mungu, kwa sababu ataweka njia. Ningetaka utulie ukijue kwamba ushindi nitapata, baraka nitaziona, nitashuhudia mkono wa Mungu. Na ningekukumbusha kwamba mkono wa baraka wa Mungu uko juu yako. Kwa hivi ungeweza kujua jambo hili, kama mkono wa baraka wa Mungu uko juu yako, manake ushindi ni wako. Hutashindwa bali utashinda. Hutakosa bali utapata. Hutahaibika bali utaheshimika, kwa sababu Mungu ataweka njia. Uishi ukijue kwamba nitapata, nitafaulu. Tamka ushindi, tegemea Mungu, tenda kwa bidii na tarajia ushindi. Tamka, tenda kwa bidii, tarajia ushindi na ukijue kwamba ataweka njia. Ataweka njia, ngojea jibu lako. Yeye ni mwaminifu, ni mwema na ni mzuri. Akiwa mwema, manake una sababu ya kujua kusema nitapata, kwa sababu Mungu hashindwi. Na ameniahidi, na yeye aliyeahidi hashindwi. Aliyeahidi anatenda, aliyeahidi ana vyote, na aliyeahidi hata kuhaibisha.
bali atakuheshimisha. Mahali watu walingojea, wale wanaongojea kushindwa kwako wataona baraka za Mungu. Ningetaka kuomba pamoja nao. Kumbuka, ataweka njia, kwa sababu wewe uko katika mpango wake. Usione kushindwa, ona Mungu akikushindania. Usifikiri ya kwamba hautapata, bali utapata vitu kwa wingi. Utabarikiwa mpaka usambaze. Na hivi ungejua kutulia mbele ya Mungu, sababu yeye yuko kazi na anakujua. Anajua mahali unaelekea, mahali unatoka, na yeye atakupatia nguvu. Tuombe. Baba, nakushukuru kwa neno lako. Acha tukumbuke kwamba wewe